Habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, Zuchu, Khadija Kopa mama yake na Zuchu, lakini pia Romy Jones kakake na Diamond Platnumz wameingia kwenye trending bila kumsahau mama yake mzazi na Diamond Platnumz na mwingilia Mama Dangote. Yaani familia nzima WCB tunafahamu kwamba inaongozwa na Diamond Platnumz. By the way, hii ni story kubwa sana baada ya kuweza kuona mjengo wa mtu mzima Diamond Platnumz ambao uko Mbezi Beach. Ni story kubwa sana ambayo imetrendi. Watu wameweza kushangaa kuweza kuona mjengo wa kifahari kwa mara ya kwanza, mjengo ambao ulikuwa unazungumziwa mara nyingi na Baba Levo kwamba Diamond anamiliki mjengo mkubwa kinoma noma kutokea kwa Mbezi Beach. Hatimaye kwa mara ya kwanza tumeweza kuona baadhi tu ya sehemu kwa ndani, kuanzia jikoni, jinsi ambavyo decoration inaonekana. Tumeweza kuona jinsi ambavyo kuna sampati za kwenye nyumba, tumeweza kuona sanamu kama kawaida Diamond anapenda visanamu, kwa hiyo tumeweza kuona mezani visanamu, tumeweza kuona jinsi ambavyo nyumba inaonekana, sitting room ni ya kizazi kwa namna moja ama nyingine. Unaambiwa nyumba hiyo haiko mbali na usawa wa bahari, yani kama hapa na pale mbele tu hivi unapoona beach na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyumba moja hivi ya kifahari na ni nyumba ambayo inasemekana imegharimu pesa nyingi sana kwa namna moja ama nyingine. By the way, nimeweza kuona kile ambacho kina trend baada ya nyumba hii kuweza kupostiwa ni Zuchu aliweza kuposti baadhi ya picha zake ambazo zinaonyesha maumbile yake, kitu ambacho kiliweza kupelekea mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wakawa wanaweza kuelezea jinsi gani ambavyo Zuchu basi maumbile yake kama wanasema vibaya, yani wanasema maumbile yake sio mazuri, hana shape fulani ambalo wadada wengi wako nao this time. Tunafahamu wasichana wengi this time ambao wana trend ni wale ambao wanakuwa na vitu fulani hivi, unajua yani vinajielezea. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaweza kumdiss, na miongoni mwa watu ambao waliweza kutoa comment ambayo ikaonekana kama imemsema vibaya Zuchu ni kaka yake na Diamond Platnumz, Romy Jones, mtu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, akiweza kumwambia Zuchu kwamba ndo hivyo mwaya, shepu hauna kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kimepelekea mpaka mama yake na Zuchu mwenyewe Mama Khadija Kopa akatoa maneno yake. Najua unatamani kufahamu nini ambacho Mama Khadija Kopa amekisema. Usiondoke, kikubwa ni kuwekea video uweze kushuhudia jinsi ambavyo nyumba ya Diamond ilivyo, then I'll be back to tell you more kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mjadala huo wa Zuchu na muonekano wake na umbo lake kwa namna moja ama nyingine. Ungana kwenye video, kama bado pia hauja subscribe, please please make sure kwamba una subscribe, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Yeza, back in business, back in story ni kwamba kama ambavyo umeweza kushuhudia, hiyo ndio nyumba ya Diamond Platnumz ambayo iko pande za Mbezi Beach na ni nyumba yake nyingine mpya. Tunasikia kwamba Diamond ana nyumba nyingi kinoma noma na ni miongoni mwa wasanii ambao wana mkwanja mrefu. Tumeweza kusikia juzi ameweza kuonekana kwenye moja ya video clip akisema kwamba gari lake lina kosti zaidi ya bilioni 2 kwa mrazi na milioni kadhaa. Kwa hiyo inaonekana ni miongoni mwa wasanii ambao wana mkwanja mrefu, na ili tuweze kuthibitisha hayo inabidi tuweze kuona mafanikio ya sehemu pia anayoishi. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni moja ya nyumba zake ambazo hapa Bongo Bongo atakuwa anaweza kuishi kwa namna moja ama nyingine. Sasa hiyo ilikuwa big deal kwa sababu gani Zuchu ameweza kuhusishwa kwenye hii story? Ni kwamba Zuchu ameongelewa mara nyingi kama miongoni mwa watu ambao wanatoka na Diamond Platnumz, licha ya kwamba amekuwa akiweza kuescape hizo njaro mara nyingi. Wanasemekana kwamba Zuchu na Diamond ni couples kutokana na jinsi ambavyo hata juzi walivyoweza kuishiana heri ya kuzaliwa. Tunafahamu kwamba juzi ilikuwa ni birthday ya mtu mzima Diamond Platnumz Oktoba 2. Zuchu aliweza kumuishi Diamond kwa style ya kipekee akiwa anasema anapenda kumuona Diamond Platnumz akiwa katika hali ya Uislamu, akiwa mtu ambaye anasali na akiwa kwenye hali ambayo sio kama jinsi tumemzoea kisanii kwa namna moja ama nyingine. Hiyo yote ikionekana ni jinsi ambavyo wako karibu, na alishia pia video ambayo hatukuwahi kuweza kuiona kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo inaonekana Diamond alikuwa anasali chumbani kwake na Romy Jones akawa miongoni mwa watu ambao waliweza kusanua kwamba hiyo video imeshutiwa akiwa chumbani kwa namna moja ama nyingine. So ikaonekana kuna link up zaidi kwamba Zuchu basi huenda akawa mtu ambaye anaenda kuolewa labda na Diamond, ama ni mtu ambaye Diamond anampenda for this time. Na kama haitoshi, tuliweza kuona pia Diamond alisema ana beti ili apate vipesa vya kuja kumpa Zuchu. Hiyo ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba Zuchu na Diamond Kuna link up za namna moja ama nyingine kwamba ni nzuri. Sasa siku ya leo baada ya kuweza kuona video hizo za Mama Diamond aliweza kushare kwamba zinaonyesha kwamba nyumba mpya ya Diamond na vitu kama hivyo, Zuchu alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuposti picha ikiweza kuonyesha maumbile yake. By the way, ni picha mbalimbali kutoka katika video yake mpya ya dance video ya ngoma yake ya Kwikwi, akionekana amevaa tight na top fulani juu, na picha ziko nyingi by the way, ila picha ya kwanza inavyoonekana kama vile yuko flat fulani hivi. By the way, haikuonekana kama vile Zuchu ana shape kama vile ambavyo tunaweza kuona wadada wengi sasa hivi town wana trend, wanasifiwa kwamba wana maumbo mazuri, wana shape kali, yani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kutoa comment kwa namna tofauti, na miongoni mwa watu ambao waliweza kutoa comment hapa kwa trend ilikuwa ni Romy Jones, baada ya kuja kuacha comment yake akisema kwamba shape ndo hauna mwaya na kucheka kinoma noma. Hii comment imezua gumzo. Watu mbalimbali wamekuja kutoa comment zao kama reply, kwa nini basi Romy Jones ameweza kumdisi ama kumtolea maneno makali hivi Zuchu, ungalikuwa tunafahamu kwamba ni familia moja, ni WCB Wasafi. Tunaamini kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanafamilia wa WCB na Romy Jones ni miongoni mwa watu ambao katika familia ya WCB. Tulitegemea maneno kama haya tukiyaona kwa watu ambao wako nje ya WCB Wasafi, sio kwa wale ambao wako ndani ya WCB Wasafi. Zuchu alikuwa miongoni mwa watu ambao wakashindwa kabisa kukaa kimya na kuweza kumjibu Romy Jones na kumwambia Romy Jones na mdogo wako ndo anapenda hivyo kaka, afu akacheka kinoma noma. Hii ikaonekana kama joking, kama kuna utani baina ya wawili hawa, ila this time sasa muda mchache uliopita tumeweza kuona mambo yamezidi kuwa ya moto, kwa sababu mama yake na Zuchu, Mama Khadija Omar Kopa, amekuja kureply kutoa comment yake hapa akisema kwamba wala usiende Uturuki mwanangu, alichonacho yeye wewe hauna na ulichonacho wewe yeye hana, huyo ndo Mungu. Afa akamtagi Romy Jones kwamba hili ni jibu kwenda kwa Romy Jones kutokana na kile ambacho amekisema. Lakini pia mbali na hiyo, nikaweza kuona Zuchu akawa miongoni mwa watu ambao wakaja kureply comment ya mama yake hapa akisema kwamba mama anatania, msamee. By the way, inaonekana kabisa huenda mama yake na Zuchu alichukulia kama ni serious kile kitu ambacho ameweza kusema Romy Jones, lakini pia Zuchu akaweza kumuelezea mama yake kwamba huu ni utani, sio kweli, kwa hiyo amsamee kwa namna moja ama nyingine. Huku chini comment zimekuwa ni nyingi kama nilivyokuambia. Watu wengi wanaweza kusema kwamba Romy Jones atammaliza Zuchu, atamfanya asilale. Wengine wakawa wanasema kwamba Zuchu pole sana, watu wanakutania, lakini mwingine anasema kweli hiyo keyboard itakuwa ina ufala fulani. Lakini pia kuna comment nyingine ambazo nimeziona hapa zinamtetea Zuchu. Kwa mfano kuna huyu ambaye anaitwa Fadhili Taiva anasema kwamba shepu hata mbuzi anayo, inatosha hiyo, inafaa kabisa kwa matumizi ya binadamu. Mwingine anasema mtoto wa kiume asemi maneno kama hayo, ya kausha. Mwingine anasema kwamba Romy Jones msema kweli, mpenzi wa Mungu. Lakini pia kuna mwingine anasema Romy Jones katika wanawake wote ambao Diamond ameweza kuzaa nao, Zuchu ndo mwenye shepu nzuri. Sasa uache ushamba wako kuona mwanamke mwenye makalio kama mzigo wa kichaa ndo ana shepu nzuri, hiyo ndo international figure. Anamwambia sasa hapo watu wanapambana kutafuta lakini hawaipati. Mwingine anasema Romy Jones bora uache pombe. Huyu mwingine anasema kitu namkubali Diamond Platnumz haambiliki kwa Zuchu wala asiki chochote. Mwingine anasema Diamond na Zuchu forever tunawakubali. Huyu mwingine anasema mtasubiri sana waachane, ndio maana aliwaimbia nyimbo. By the way, kila mtu amekuwa akitoa comment yake kwa namna tofauti, lakini zaidi story kubwa ni kuhusiana na nyumba mpya ya Diamond Platnumz ambayo iko Mbezi. Watu mbalimbali walikuwa wanatamani kujua itakuwaje na vitu kama hivyo. So end of the day tumeweza kuona hatua za mwanzo kama hivyo ambavyo wameweza kuonyesha baadhi ya videos. Huenda tutaweza kuona video nyingine nyingi na mambo kama hayo, lakini zaidi kongole nyingi ziende kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni kitu kikubwa, ni miongoni mwa wasanii ambao day to day wanazidi kuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kusikia helicopter inakuja, ndege inakuja, hii Rolls Royce iko ndani, Escalade kama zote. So ni miongoni mwa wasanii ambao wana achievement kibao, mafanikio tele. So hivi ndivyo ambavyo imeweza kuwa. Kwa upande wako sijui una maoni gani? Just drop your comment hapo chini below kwenye comment section. Gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. Go by the name Stefano Temfo na sina la ziada. Shout out to my producer director MK, and I'm sorry for my voice haiko sawa. I hope itakuwa okay.